Mfahamu Ellen Gould White kama anavyosimuliwa na mwinjilisti Silasi. Naitwa Ellen Gould Harmon. Nilizaliwa Gorham, Maine nchini Marekani Novemba 26, 1827. Wazazi wangu ni Bwana na Bibi Roberts na Eunice Harmon. Tulizaliwa mapacha. Pacha wangu aliitwa Elizabeth. Sikufanikiwa kumaliza masomo yangu kutokana na changamoto ya kuugua. Wakati nikiwa darasa la tatu, siku moja nikiwa na rafiki yangu, wakati tunarudi nyumbani toka shuleni, mwanafunzi mwenzetu mmoja aliturushia jiwe kwa nasibu likanipiga usoni na kupelekea kupata jeraha kwenye pua. Nikazimia wakati huo nikiwa na umri wa miaka 9. Kwa miaka 2 sikuweza kupumua vizuri kwa kutumia pua yangu. Nikaanza kuhudhuria shule kidogo kidogo. Ilikuwa haiwezekani kwangu kukikumbuka kile nilichojifunza. Binti yule yule aliyesababisha tatizo hilo alichaguliwa na mwalimu wetu kuwa kiongozi wa darasa, na miongoni mwa majukumu yake ilikuwa ni kunisaidia nikiwa naandika na ninapojifunza. Ilionekana mpole na mwenye huruma sana kwa kile alichonifanyia. Japokuwa sikutaka kumkumbusha kitendo chake, alikuwa mvumilivu na mwenye upendo, akinihurumia sana jinsi ninavyopata shida katika kuipata elimu. Nikiwa naandika, mikono yangu ilikuwa ikitetemeka na ikawa vigumu kwangu kuandika herufi, na wakati mwingine nilijisikia kizunguzungu. Mwishowe mwalimu wangu akanishauri nisimamishe shule mpaka pale afya yangu itakapokaa sawa. Baadaye nilikata tamaa kabisa kuendelea na shule, hivyo nikaishia darasa la tatu tu. Mnamo mwezi wa tatu 1840, nikiwa na umri wa miaka 11, familia yangu tulisikia mahubiri ya William Miller akihubiri marejeo ya Yesu. Niliongoka nikabatizwa nikiwa na umri huo, nikajiunga na kanisa la Methodist. Nikiwa na umri wa miaka 13 nilimsikia William Miller akitoa hotuba yake ya pili huko Portland, Maine. Nikajisikia kuwa sikuwa na utakatifu, sikuwa tayari kumwona Yesu, na wito ulipotolewa kwa washiriki wa kanisa na wenye dhambi kuja mbele kwa ajili ya kuombewa, nikaikubali fursa hiyo kwa moyo, kwani nilijua kuwa kazi muhimu sana yapata kufanywa kwa ajili yangu ili kunifanya nifae kwa ajili ya mbingu. Juni 1843 familia yetu ikatengwa na kanisa la Methodist. Hapo ndipo ikawa mwanzo wa kuipokea imani ya marejeo. Desemba 1844 nikiwa na umri wa miaka 17 nilipewa maono yaliyothibitisha ukweli juu ya tukio kuu lililotokea katika siku ya tarehe 22 Oktoba 1844. Hapo yalikuwa maono ya kwanza kabisa katika historia yangu. Agosti 30, 1846, nikiwa na umri wa miaka 19, niliolewa na James Springer White ambaye wakati huo yeye alikuwa na umri wa miaka 25, na tukafunga ndoa huko huko katika imani ya Jumapili Methodist. Jina langu likabadilika toka kuitwa Ellen Gould Harmon na kuwa Ellen Gould White kutokana na kuolewa na J.S. White. Mwanzo wetu mimi na mume wangu kuiamini Sabato. Siku moja mwaka 1846 tulikutana kwa mara ya kwanza na mzee Joseph Bates huko Bedford, Massachusetts, wakati tulipotembea kwa ajili ya kuhubiri. Wakati huo Bates alikuwa akitunza Sabato na akanijulisha Ellen kuhusu Sabato, na sikuona umuhimu wake. Na katika majira ya vuli, baada ya kusoma kwa makini kipeperushi cha Bates na kuridhika na ushahidi wa mafungu, tukaiamini Sabato ya Biblia na kuanza kuifundisha na kuitetea. Baada ya miezi 7 kupita tangu kuamini Sabato, ndipo nikaonyeshwa katika maono, na kuanzia hapo wakapatikana watu wengi tuliojiunga nao kuitunza Sabato. Ilipofika mwaka 1863 ndipo ikapatikana jina la kanisa la Waadventista Sabato, watu wanaongojea marejeo ya Yesu mara ya pili, wakiitunza Sabato ya siku ya saba. Mwezi wa 8 1865 mume wangu alikumbwa na ugonjwa wa kiharusi na kupooza, na kazi ya uchapishaji ikasimama kwa takribani mwaka mmoja na miezi 3, lakini baadaye taratibu ilianza kuimarika. Ibilisi alifanikiwa pale alipoona kazi ya kueneza kweli imesimama, lakini ashukuriwe Mungu, Ibilisi hakuruhusiwa kuiangamiza maisha yetu. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 1881 mume wangu alifariki, nikabaki nikiwa kwa miaka takribani 34. Nje ya sanduku. Ellen White alifanya kazi ya uinjilisti kwa zaidi ya miaka 70, 1844 mpaka 1915. Huduma yake kwa hadhara ilianza Maine na kuishia California. Alihutubu mikusanyiko mikubwa na midogo. Alitumia miaka 2 ya utumishi wake kule Ulaya, Uingereza, Ufaransa, Uswizi, Denmark, Ujerumani, Sweden na Norway. Toka 1885 hadi 1887 na miaka 9, miaka 8 ya utumishi makini kule Australia, New Zealand na Tasmania kuanzia mwishoni mwa mwaka 1891 akiwa na umri wa miaka 65 hadi 1900. Akiwa bara la Australia ndiko aliandika kitabu adhimu kwa wote, yaani Tumaini la Vizazi Vyote. Maono na utabiri wa Ellen White. Ellen White alikuwa na mamia ya maono katika kipindi cha miaka yake, inajumuisha utabiri wa siku za usoni, mandhari ya matukio ya siku za mwisho, maarifa juu ya mafundisho ya Biblia, mashauri kwa kanisa, ushauri juu ya afya na maisha ya Mkristo. Maono yake ya kwanza ilionyeshwa safari ya Wakristo waliokuwa katika msafara wa marejeo wakisafiri kuelekea mbinguni, macho yao yakimtazama Kristo aliyekuwa mbele yao akiongoza safari. Nyuma yao kulikuwa na nuru angavu. Maono haya yakawa kuwa faraja kwa baadhi ya wale waliopitia udhaifu wa mvunjiko mkuu wa matumaini pale Oktoba 22, 1844. Maono yaliyochukua muda mrefu zaidi ni takribani masaa 4, ikiwa kwenye maono akiwa Lupton, Massachusetts mwaka 1845. Maono kuhusu pambano kuu. Ilikuwa ni Machi 14, 1858 kule Lovett Grove, Ohio. Aliona mandhari ya pambano kati ya historia Kristo na Shetani na namna litakavyoathiri watu wa Mungu katika miisho ya wakati. Utabiri wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ilikuwa Januari 12, 1861 akiwa kanisani kule Parkville, Michigan. Vita hivi vilianza kutokea siku chache baada ya utabiri wake huko katika jimbo la South Carolina na maeneo mengine. Katika historia ya Amerika, vita vya wenyewe kwa wenyewe limekuwa ni suala la kawaida sana, hasa uhasama kati ya jamii ya watu weusi na weupe. Ukatili wa polisi weupe, police brutality, dhidi ya watu weusi umeshamili sana huko hadi kupelekea kampeni ya maisha ya mweusi, yaani maana Black Lives Matter. Maono juu ya matengenezo ya afya. Juni 6, 1863, Ellen White akiwa Oswego, Michigan, alipewa maono kuhusu afya na akaonywa kuhusu matumizi ya pombe, tumbaku na vinywaji vyenye kafein. Akaelezwa utumiaji wa mlo wa mbogamboga na usafi binafsi. Katika wakati wake, maarifa juu ya madawa na afya yalikuwa duni. Mpaka miaka 1960 ndipo wataalamu wa afya wakaanza kuona uhusiano kati ya sigara na saratani na mapafu na magonjwa mengine. Daktari Cliff Michael ambaye aliishi mwaka 1898 mpaka 1967, mtafiti na mtaalamu wa masuala ya lishe katika chuo kikuu cha Cornell, alibahatika kusoma kitabu kimoja cha Ellen G. White juu ya afya. Japo hakuwa Mwadventista Msabato, alivutiwa na kununua vitabu vingine zaidi na kuanza kufundisha kupitia hivyo. Utabiri wa kuteketea kwa nyumba ya uchapishaji. Mwaka 1901 nyumba ya uchapishaji ya kanisa la Review and Herald huko Battle Creek, Michigan ilipokea onyo kali ya kuenenda kinyume na mapenzi ya Mungu na kuwa nyumba ya biashara. Ellen White alionya hakuna matengenezo, maafa yakaikumba nyumba ya uchapishaji. Matengenezo hayakufanyika na Desemba 30, 1902 jengo zima likateketea ardhini. Ilikuwa kawaida yake kuchapisha magazeti vijizuu Na vijarida vyenye kurasa chache vyenye jumbe ambazo alipenda sana kuzitoa kwa watu kwa njia ya mdomo na maandishi ya kalamu. Hatua za awali za kuvikusanya vijizuu na vijalada vyake vilianza kuchukuliwa muda mfupi kabla ya kifo chake. Mwanzoni mwa ukusanyaji wa vijizuu hivi kwake ilikuwa furaha kuu, lakini hakufanikiwa kuona kumalizika kwa kazi hii ya ukusanywaji na uungwaji wa maandishi yake. Alidumu kuhudumu mpaka pale alipoanguka na kuvunjika nyonga na hatimaye Julai 16, 1915 alifariki na kuzikwa Battle Creek, Michigan akiwa na umri wa miaka 88. Ujumbe: hatuna chochote cha kuogopa kwa ajili ya siku zijazo, isipokuwa kama tutasahau njia ambayo Bwana ametuongoza na mafundisho yake katika historia yetu iliyopita. Na hii ndiyo historia ya Ellen White ambaye ni nabii wa Mungu kama anavyoaminiwa na kanisa la Waadventista Sabato, na historia hii imesimuliwa na mwinjilisti Silas Kanuda. Mungu atubariki sana.